Mradi wa ujenzi wa daraja la J.P Magufuli unaendelea usiku na mchana. Injinia Abdul Karim Majuto ni mhandisi mshauri wa daraja la J.P Magufuli, atatuelezea maendeleo ya mradi huu.
Kila kitengo kazi inaendelea kama ilivyo kawaida. Hapa tulipo ni kitengo cha uzalishaji wa beams, panaitwa beam yard, ambapo tunatengeneza hizo beam, na kila beam hapa tunavyoona ina uzito wa tani 96 na urefu wa mita 40. Hizi beam baada ya kutengenezwa ni takriban beam moja inachukua siku 7. Ikishaisha tunaisafirisha kwa gari maalum ambazo zinabeba hii beam, inapelekwa site, inaenda kuwekwa kwenye sehemu husika kwenye span. Kwa hiyo kazi inayofanyika hapa ni kazi ya uzalishaji, na sasa hivi kazi inayoendelea ni ya zege. Zege hailali, inafanywa usiku mchana. Tunafanya kutengeneza beam mbili kwa siku moja. Kwa hiyo siku huu tunamwaga zege ya beam, lakini kuna sehemu nyingine kazi zinaendelea kama tulivyoona. Huu mradi sio daraja peke yake. Mradi huu una sehemu mbili, una sehemu ya daraja na kuna sehemu ya barabara. Barabara kuna upande wa Kigongo ambapo una jumla ya mita 1160, lakini upande wa Busisi barabara ina urefu wa mita 500. Lakini daraja letu lina urefu wa mita 3000. Daraja letu kama tulivyoona na tulivyoshuhudia lina jumla ya nguzo 67. Kati ya nguzo hizo, nguzo 32 zipo upande wa Kigongo na nguzo nyingine 32 ziko upande wa Busisi. Pale katikati ambapo tunaita main bridge kuna nguzo 3. Na kazi inaendelea sehemu zote, na usiku huu kazi zinaendelea kuanzia sehemu ya tunapozalisha kokoto tunaita crusher, ambayo ipo kilomita 1 kutoka kwenye site yetu upande wa Mwanza. Kule wanaendelea kuzalisha kokoto. Hapa tulipo beam yard tunaendelea kuzalisha hizi beam, lakini tuna yadi nyingine ambayo tunaendelea kuzalisha chuma, kwa maana ya kwamba tunazalisha chuma zinazoweza kutengenezea piles. Tukitoka hapo tunaenda sehemu ya upande wa Kigongo ambapo kazi kama tunavyoona zinaendelea, sehemu zote zinaendelea. Katikati ya daraja kazi zinaendelea na upande wa Busisi kazi zinaendelea. Sisi kama mhandisi mshauri tulimshauri mkandarasi kwamba aweze kuongeza kasi kuhakikisha mradi unaisha ndani ya muda uliopangwa ya mkataba. Kwa hiyo mkandarasi aliweza kuongeza watu mpaka sasa hivi jumla ya wafanyakazi walioajiri ni 1024. Pia mkandarasi aliongeza mitambo ya kufanyia kazi, mitambo ya kuchimba, mitambo ya kubebea vitu vizito na mitambo ya kuweza kupandisha vitu vizito kwenda juu ya daraja. Kingine, mkandarasi aliweza kuongeza muda wa kufanya kazi kutoka mchana akaongeza kufanya kazi usiku. Kwa hiyo hapa tunafanya kazi masaa 24, tunaita 24/7. Kazi hailali, kazi inaendelea kwa spidi kubwa na tuna uhakika tunaweza kumaliza mradi kwa muda uliopanga.
Nashukuru katika mradi huu ambao ni mradi mkubwa wa daraja mkubwa kwa sita kwa Afrika na wa kwanza kwa East Africa. Katika kipindi chote ambacho nipo hapa nimeendelea kupata uzoefu mkubwa, kwa sababu teknolojia inayotumika hapa itakuja kutusaidia sisi maenjinia wazawa kwa ajili ya miradi mingine baadaye, kwa sababu sasa hivi tunatumia wataalamu wa nje, lakini kupitia mradi huu napata uzoefu mkubwa na inatupa Watanzania kujiamini zaidi kwa ajili ya miradi mikubwa inayokuja mbele kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendeleza miradi hii mikubwa ya kimkakati na kutuongezea uzoefu wahandisi wazawa kwa ajili ya miradi ambayo inakuja kwa nchi yetu hii.
Naitwa Norway Stanley Kayabu. Mimi pia nipo katika mradi huu wa JPM Bridge, niko katika upande wa materials. Kwa hiyo katika usimamizi wa materials zinazoingia hapa site kutumika kwenye mradi, tunahakikisha materials zinakuwa assured na zinakuwa tested kabla hazijaingia kwenye structures. Kwa hiyo hapa tulipo ni upande wa beam yard, materials yote yanayotumika kwa upande huu yameshakuwa tested kama nondo, kama steel formwork, na zege yenyewe imeshakuwa designed ikawa approved na materials engineer. Lakini pia ukiacha zege, tuna Tuna grouting ambayo pia inaendelea. Material yanayotumika hapa ni yamekuwa assured na tayari yapo katika standards ambazo zinatakiwa. Kuna vitu vingi tunajifunza kwenye huu mradi. Ni mradi mmoja ambao unatupa exposure wa Tanzania wengi ambao tumefanikiwa kufika hapa tulipo. Mradi huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna upande wa barabara na upande wa daraja. Sana sana nazungumzia upande wa daraja ambazo kuna teknolojia mpya nyingi. Mfano mzuri ni teknolojia ya PC House. Hizi PC House ni bottom slab ambazo baada ya kumwaga zile piles zenyewe ndo zinakuja kwa ajili ya maandalizi ya kuibeba pile cap. Ile ni teknolojia mpya ambayo inaendelea kwenye huu mradi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa exposure kama hii. Sisi kama Watanzania tunasema asante na tunahakikisha kazi zinafanyika usiku na mchana ili kuweza kumaliza huu mradi kwa wakati kama ambavyo contract inasema. Lakini upande mwingine katika daraja tunaojifunza sana Watanzania wengi ni teknolojia hii ya extra dosed bridge ambayo watu wengi wataiona itakapofika pale main bridge, kwa sababu daraja letu limegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna approach bridge na main bridge. Kwa hiyo katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, tunasimamia hizi kazi usiku na mchana ili material inayotumika kutengeneza structure iwe katika ubora na ubora uliothibitishwa na msimamizi kuwepo site muda wote. Mfano kabisa, materials mengi tunayotumia pia yanatoka katika kampuni za ndani ya nchi. Hii ni kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa sio kwa namna moja ama nyingine, bali kwa kila mtu na kwa kila kampuni inakuwa inafaidika kupitia huu mradi. Nikiwa kama department ya materials, nipo hapa kuwawakilisha wenzangu pia. Kwa hiyo tunahakikisha materials zote zinazotumika, iwe usiku iwe mchana, zinatumika zikiwa bora na zikiwa salama, zisizokuwa na tofauti wala hofu yoyote.